Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, leo hii nimekuja tena katika masomo yangu kama ilivyo ada, kila siku lazima niwape masomo na nikipata muda kama huu, inshallah Mwenyezi Mungu amenijalia afya, na leo tuangalie faida ama kazi maajabu ya pilipili. Tutajifunza mengi sana, na hii ni njia rahisi sana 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 kupitia pilipili. Katika dunia hakuna mtu asiyefahamu pilipili. Pilipili, kuna usemi wao wanasema pilipili inawasha lakini tamu. Hii ni pilipili ambayo ya Kihindu ama kwa kwetu Afrika tunaita pilipili nyekundu. Pilipili hizi ziko za aina nyingi sana, lakini pilipili nitakayozungumzia hapa ni pilipili kichaa, ama kuna pilipili nyingine wanaita pilipili kubwa. Sawa eh? Hizi pilipili, kuna pilipili mkonga tembo, kuna pilipili kichaa, kuna pilipili sijui mwana ukome, kuna pilipili sijui, yani pilipili ziko nyingi mno, lakini tuzungumzie pilipili nyekundu. Yaani ukiona hii ni pilipili nyekundu, basi ndio hiyo ambayo inayotakiwa. Asilimia yetu pilipili tunatumia kama ni chanzo cha kuongeza hamu ya kula tu, asilimia ya wote wa Afrika ama wa Tanzania. Hii ndio desturi yetu, ambaye mtu anatia pilipili kwenye mboga ili mradi kuongeza starter, ama pilipili mbuzi kuongeza starter ya kula. Lakini hapana, pilipili ina kazi nyingi mno. Kama ushawahi kujiuliza ama ushawahi kuona kwa nini chakula cha Wahindu asilimia zote wanatia pilipili, pilipili ina kazi gani? Hebu jiulize. Hii ndio kuna kitu kinaitwa professor na professional. Ina maana ya kwamba professor alitokea kwenye professional. Kwa hiyo tunakuja kuangalia kwa kwamba kuna mtafiti zaidi na yule aliyebobea kutafiti. Kuna mtafiti na yule aliyebobea kutafiti. Ukimpelekea picha anaweza akafahamu kuwa kwamba hii inafanya hivi, inafanya hivi, inafanya hivi, japokuwa hajakuwepo, lakini anaelezea kitu ambacho kilichokuwepo. Hata kama atakosea, lakini ni vitu vichache sana. Hawa ndio maprofesa. Profesa ni mtu yoyote ambaye aliyebobea katika kazi. Sipo huko, lakini nipo kwenye pilipili. Pilipili kwanza ukila inaleta joto mwilini. Hii ni kazi moja ya pilipili, inafanya kusukuma damu kwa wingi, yaani kufanya ile high blood kuwa kwa kasi mno kama binadamu wa kawaida, joto litoke na jasho litoke mno. Pia pilipili ni dawa tosha ya kufukuza mashetani katika nyumba ama katika mwili wa binadamu. Pilipili ni kali pindi utakapojifusha, lakini kuna staili yake ya kujifusha ili mradi isiwe kali na isiwe yenye matatizo. Pilipili ni ndio dawa pekee ambayo inayosababisha kumpatia mtu kichaa. Sawa eh? Asilimia ya asilimia ya watu wengi wamegeuzwa vichaa ama machizi, wenda wazimu, kutupiwa mapepo ama mashetani kupitia pilipili. Pilipili ndiyo ambayo inayotumika, yani ule mpilipili wenyewe, naanza kuelezea shina, mizizi pamoja na pilipili na majani yake. Kwa hiyo kadri siku zinavyoenda tutapata faida inshallah. Pilipili mzizi wake, pilipili kichaa ndio unaotumika kwenye mapenzi pamoja na kwenye mvuto. Kuita mapenzi, kumgeuza mtu kuwa na kichaa cha mapenzi. Pilipili hoho, pilipili kichaa, zote hizi zinatumika kwenye nini? Kwenye mapenzi. Pia vile vile tukija kuangalia kuwa kwamba asilimia ya watu wengi, leo nitoe faida hizi, sipo kwenye mapenzi, nipo kwenye ajira. Leo asilimia ya watu wengi wana vyeti vingi na wana fani nyingi, lakini hawafanikiwi kwenda kuomba kazi, kupata ajira. Wakiambiwa bwana, tutakupigia simu, sawa, wait after labda today, sijui hivyo, umeona, tutakupigia simu uje kuripoti kuanza kazi, labda tarehe fulani, after months tutakupigia simu uje kuanza kazi, ndio tutakupigia. Kwa hiyo wale ndio ninaodili nao leo. Endapo wewe ushahangaika sana, endapo wewe kuna mtu unataka ukamkope, endapo wewe kuna mtu unataka kwenda kuomba chochote, iwe kazi, iwe pesa, iwe chochote, iwe kwenye kumtongoza mtoto wa kike ama mtoto wa kiume kwenda kuomba pesa kwa mtu fulani, sawa eh?
Kwa hiyo hii ni dawa tosha kabisa, ni yenye kusikilizwa. Nenda supermarket kanunue pilipili nyekundu, unga wa pilipili, utapatiwa unga wa pilipili nyekundu red, alafu changanya na chumvi mawe. Ukishachanganya na chumvi mawe, utakuja kukusanya pamoja, changanya na unga wa huu wanauita kitunguu swaumu, unga wake changanya pamoja. Ukishachanganya pamoja, utanuia, labda unaweza ukafunga kwenye kitambaa cheupe, sawa eh? Mfano wa chumvi mawe hii hapa, hii ni chumvi mawe. Chumvi mawe ni chumvi ya asili kabisa, sawa eh? Kwa hiyo hii ni chumvi, unakusanya pamoja, unanuia. E Mwenyezi Mungu, naomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, chumvi na pilipili ni kiungo katika mboga, na mimi ninahitaji nikapendeke, nikathaminiwe kama inavyopendwa pilipili, kama inavyopendwa chumvi kwenye mboga, sawa, huleta radha. Basi na mimi huko nikalete radha, nipende, nithaminiwe, nivume, nikatambe, wala si kwa ubaya. Haya ni mfano wa manuizi tu, sawa. Kwa hiyo utakusanya pamoja, ukishakusanya pamoja, siku hiyo ndo unayofanya hii kazi, siku hiyo ambayo unaenda kutongoza mke ama ndo huyu mume, ama kwenda kumwambia mume ama mke ama mchumba yako, ili mradi mkubaliane, ama mwanamke ambaye ulimfukuzia kwa muda mrefu alafu hukupata majibu, basi hii ni tosha. Kama wewe ni sehemu unaenda kuomba kazi, basi hii itakao kufanya kuomba kazi. Kama wewe ni mdai madeni, basi hii itakufanya ulipwe madeni yako kwa kasi sana, sawa eh? Kwa hiyo utachanganya pamoja, siku hiyo unatia kwenye kiatu chako mguu wa kulia kwa mbele, alafu unatembea unaenda. Ukishafika pale utanuia, sasa nishafika sehemu yangu, nahitaji nipate kazi kama nilivyonuia sehemu fulani. Kwa hiyo utafika na chochote ambacho utakachokiongea utasikilizwa na utakubaliwa haraka iwezekanavyo. Fanya uone maajabu ya pilipili, fanya uone utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu alichokileta duniani jua kina sababu, lakini kufahamu kwamba hiki kinafanya kazi gani ndio inahitaji uprofessional, inahitaji uchunguzi wa hali ya juu, na ndio maana kuna wana scientist. Okay. Ndugu zangu, kwa sababu hili somo litakuwa na mwendelezo leo, hebu tufaidike na hapa. Kipindi kijacho tutaangalia jinsi gani ya kuifanya pilipili kuwa limbwata katika upendo, ama jinsi gani ya kufanya dawa hii ya kuita mume au mke aliyekukimbia, kukutelekeza na watoto, kukutelekeza na familia kiujumla. Hii ni dawa tosha na tutaifahamu pasipokuwa na shaka yoyote. Ni mimi hapa Babu Bidabida Online TV inakuletea masomo yangu haya hapa. Kama we ni wa kwanza kuona video hii, usisahau kulike, pia vile vile kucomment na kusubscribe. Watu wengi sana hawasubscribe kwa sababu hawajui neno hili linapatikana wapi. Neno hili linapatikana chini ya video yako hii hapa unayoiona. Utaona neno limeandikwa Babu Bidabida Online TV. Kwa pembeni yako mkono wa kulia kwa hapa utakuta neno limeandikwa subscribe, limezungushiwa na maandishi ama limezungushiwa na rangi nyekundu. Rangi hiyo utabonyeza, ukibonyeza lile neno lililoandikwa subscribe, kitakuja kikengele, utakibonyeza, kitakaa site ya vibration. Pale utafanikiwa kabisa, na kadri nitakavyotua masomo yangu na wewe utayapata. Usisahau kunitafuta WhatsApp, usisahau kunitafuta Imo, usisahau kunitafuta Instagram, kote napatikana. Kwenye Facebook natumia Babu Bidabida, pia vile vile katika WhatsApp natumia Babu Bidabida kwa namba zangu za simu zifuatazo 0692 0083 83. Nimeanzisha grupu la malipo. Grupu hili lipo muda sana na watu wapo huko, utajifunza vitu hivi adimu na kule utajifunza kwa wakati, yaani kule una overdose kwa sababu tunafunza end time, tunafunza muda wote pasi na shaka yoyote, na unafunzwa na kuelewa, sio kufunzwa tu hivi hivi. Grupu hilo kiingilio shilingi 5,000. Pia kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipia shilingi 2,000. Pesa hii ni ya Kitanzania, ni ya halali kabisa. Inshallah, wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Instagram napatikana Babu Bidabida. Usisahau kunitafuta katika namba hizo za simu ili mradi tuwasiliane, nipigie kwenye shida, ni mtabibu na ni mtafsiri wa ndoto mbalimbali. Pia vile vile Natembea sehemu zote palipokuwa na matatizo mbalimbali. Ukinihitaji inshallah, fika ofisini kwangu ama wasiliana na mimi, ili mradi tujue tunasaidiana vipi kiungwana. Nipo kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wenye shida kama ninyi munayenitazama, ila tu kwa vile tuko hai na tutasaidiana sana sana sana. Bye bye.